Sababu hapa tulipo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuonesha kwa vitendo jinsi gani wilaya inavyoendelea kushirikiana vizuri pamoja na wawekezaji wa ndani ndani ya nchi yetu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais Daktari Samia wakati amekabidhiwa kijiti cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya jambo ambalo lilikuwa ndiyo kipaumbele ni swala zima la kuwaruhusu wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu kuweza kuwekeza Tanzania. Na miradi kama hii ambayo kwa kweli inaenda kuleta tija kwa wananchi wetu pamoja na halmashauri yetu ya wilaya. Tunatambua hapa ujenzi huu, wageni wakianza kuingia kupata huduma, naamini mkurugenzi na yeye ataendelea kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Na manufaa ambayo tunayapata serikali hapa kupitia ile kodi ambayo itakuwa inatolewa na mwekezaji wetu, jambo ambalo tutakuwa tumeongeza mapato ndani ya halmashauri yetu. Na mimi naamini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya miundombinu ya uwekezaji inayofanyika kwa kweli, kama leo tunazungumza halmashauri ya Chato, baada ya mwaka mmoja miwili tutaanza kuzungumza manispaa ama jiji la Chato. Naomba tupige makofi mengi sana. Ndugu zangu, haya ambayo nayasema ninamaanisha, kwa sababu mkuu wa wilaya wakati kuna mahala tumepata muda wa kupumzika hapo, alikuwa akiniambia mambo makubwa ya kimaendeleo ndani ya wilaya hii. Moja kati ya mambo ambayo amenihakikishia, kuna miradi ya kimkakati inaendelea kufanyika ndani ya wilaya ya Chato. Naamini miradi hii haitofika hata mwaka mmoja ama miwili, kwa maana kwamba itakuwa imekamilika utekelezaji wake, na hayo maono ambayo tunayazungumza ndiyo ambayo tutafikia huko. Naamini mkurugenzi leo hii ameongeza kiwango kikubwa cha ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri, na hivi ambavyo tumewekezwa leo hii, naamini ndiyo vitakuwa chachu ya mafanikio hayo. Ni nini jukumu letu kama wananchi ambao tunaishi ndani ya wilaya ya Chato? Ni kuhakikisha tunawapa mashirikiano wawekezaji wetu, lakini pia tunaendelea kushirikiana na serikali juu ya kuunga mkono jitihada mbalimbali za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, leo hii wawekezaji ambao wana taswira nzuri ya kulisaidia taifa ndio ambao wanaendelea kuwaunga mkono, na ndio maana mkuu wa wilaya na kamati ya usalama ikaamuru kuja katika mradi huu, ni kwa sababu ya kuonesha mashirikiano na wawekezaji wetu. Lakini pia mwekezaji huyu naamini wakati wa leo hii, muda sio mrefu tutazindua jengo hili. Sina shaka na kwamba ataenda kuajiri vijana walio wengi, kwenda kupunguza mgongano na changamoto ya ajira kwa vijana wetu. Naamini wapo ambao wataajiriwa kwenye sekta ya usafi, kwenye sekta ya kupokea wageni, kwenye sekta ya mapishi na sekta nyingine ya uhudumu katika hoteli yetu hii. Mimi binafsi nikiri wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli mwekezaji amefanya kazi kubwa na nzuri, naomba tumpigie makofi mengi sana. Wawekezaji oye! Grace Hotel safi. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee nikushukuru wewe na kamati ya usalama. Niendelee kuwashukuru wananchi kwa kuonesha mashirikiano makubwa, kwa sababu leo hii hoteli hii wananchi wangelikuwa hawaihitaji, na hasa tulipo katika maeneo ya wananchi, kwa kweli isingeweza kuwezekana leo hii, lakini wananchi wamemuunga mkono mwekezaji na yeye anathamini umuhimu wa wananchi ambao wamempa, na ndio maana hata nje hapo ukiangalia, kwa kweli wananchi wamejitokeza kwa wingi, ni kwa sababu ya mashirikiano makubwa na mazuri ambayo wamemwekea. Na mimi nimuombe sana ndugu mwekezaji, imani hii ambayo amekupatia viongozi wa serikali ya wilaya pamoja na wananchi wakiongozwa na mkuu wa wilaya, kwa kweli endelea kuithamini, endelea kuijali kwa nguvu zote. Na hapa tumeonyesha wazi kwamba serikali itaendelea kukupa mashirikiano kila siku juu ya utekelezaji wa maendeleo na miradi ya kimkakati ndani ya Chato yetu. Chato oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya utafiti na ukaguzi wa kina ambao tumeufanya, kwa kweli tumepitia taarifa na nyaraka zote, kwa mambo yameenda vizuri na hakuna shaka yoyote. Na sisi binafsi kwa heshima, Mheshimiwa Rais, tumeridhia kuzindua hoteli yetu hii ijulikanayo kwa jina la Grace Hotel. Grace Hotel.